Mtu mzuri.
This is Mega Active. Catch us from Monday to Friday from 1 to 4 p.m. From 1 to 4 p.m. Here on Mega FM. Here on Mega FM.
The original party.
Okay, sawa sawa, Jose da Clever kama kawa, naona kama ametubadilishia ka ile ya Ramso inaitwaje ile?
Hata
Ile ya Ramso ile inaitwaje?
Woo, sijui.
Bwana sawa, haina noma, ametubadilishia kidogo, sio mbaya na sio kesi pia.
Sio mbaya.
Sasa hivi ni saa 9 na dakika 22 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia ni saa ya tatu na saa ya mwisho kabisa ya Mega Active ambayo unaisikiliza kupitia 92.9 kutoka Arusha, Tanzania.
Right.
Inakuwa fresh sana. E bana, hii ni time ambayo ulikuwa unaona bango letu linaeleza kule kwenye Instagram page yetu kwamba leo tutakuwa na Mkojani lakini pia na timu yake nzima. Kuna bango lingine linaonyesha masuala ya kuenjoy kwa weekend pia. Tutakuja kusikia mambo mengi sana hapa ndani, kitu gani ambacho amekuja nacho hapa A-Town, lakini pia ana vitu gani vya kuzungumza kuelekea kwako ambayo unatusikiliza, si ndio eh?
Yes. Bora tu. Yeah.
Kupitia 92.9 Mega FM tupo na Mkojani. Mzee wangu, karibu sana bwana.
Bwana, oya, asante. Wananiita Mkojani bin Daruweshi Tarabushi.
Ndio, ndio.
Niko Mega FM.
Si ndio?
Nimefika tayari, nishafika. Yani shughuli ndo nishaanza, nishafika.
Kabisa.
Niambie ndugu yangu.
Au sio bana eh?
Inakuwaje?
Bana, karibu sana Arusha.
Asante sana mzee.
Fresh sana. Na umefika Arusha ni mara ya kwanza ama many times umekuwa unakuja huko?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ah, mara ya kwanza.
Ya, ni mara ya kwanza ya.
Ah, okay. Leo unaionaje kwanza?
Ni nzuri, yani hapa kila nikipiga picha nasema niko South Africa.
Hey.
Bwana, bwana, bwana.
Yani baridi
No.
Hey.
safi, yani balance safi kabisa. Mna enjoy kwa kweli mzee.
Mna enjoy sana, au
Alright.
Mna enjoy sana ya.
sio? Yeah, so kitu gani kingine ambacho umekienjoy kuanzia umekuja mbali ya hewa?
Ya, ni utulivu wa mandhari, sehemu ziko vizuri, watu wakarimu sana unajua, kwa hiyo vitu vingi vizuri. Nyama choma zinapatikana kwa wingi, yani sio shida ya Arusha, nyama choma ni nyingi sana.
Hey, bwana. Yeah.
Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo kama
Nyama choma kwa wingi yani. Ah, sawa sawa. Kuna watu ambao wako Arusha walikuwa wanatamani sana ungekuja, either sio leo sio jana. Kwa nini imechukua muda mrefu kuja Arusha, ama haikuwa na nafasi ya kufanya kitu Arusha kwa muda wote?
ilikuwa ni waandaaji wa kutuleta Arusha, tulikuwa hatufikii makubaliano. Kwa hiyo bwana Matata ambaye ni promoter wa hii show ya kesho amefikia vigezo ambavyo tunavyovitaka, na ndio maana Mkojani Gang imefika leo Arusha. Yeah.
Kuna Mkojani Gang pia bwana.
Na yani ipo kumbe Mkojani Gang.
Yeah man. Ipo jamani, mpo wapi?
Mkojani Gang.
Sawa.
Bwana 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 bwana.
Unajua wanasema kidole kimoja hakivunji chawa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hiyo Mkojani Gang haikuwa na mpango wa kuja before hata kama kungekuwa na watu wangeandaa wangewataka nyie mje. Yaani nyie kama nyie Mkojani Gang hamkuwa na mpango wa kuandaa cha kwenu mje A Town kwa mara ya kwanza tofauti na hiyo?
Tofauti na promoter kuweka mkono.
Unajua mfano kama sasa hivi hapa tumeshapata uwenyeji. Unajua ni ngumu kuingia mkoa wa mtu bila kuwa na mwenyeji kuandaa kitu, lakini hapa tayari tuna mwenyeji. Hata muda mwingine tukitaka kuja kuandaa kitu tunaweza. Lakini sasa utatoka Dar ukifika hapa hujui Mega FM iko wapi, hujui Kokoliko iko wapi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaweza ukatumia ugumu mwingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kufanya subira kama hivi.
Yeah.
Mwaka jana tulifanikiwa kumtambulisha msanii mmoja ambaye anaitwa Baruti, na kufika kwenye mwezi wa 9 nikatoa nyimbo inaitwa Chawa. Kuna kijana mwingine anaitwa Kai, naye pia tumemtambulisha, na hata leo pia tuna nyimbo ya kundi ambayo inaitwa Hubale, pia tutaitambulisha hapa rasmi.
Si ndio eh?
Huba la nguvu hubale.
Jamani.
Hubale.
Hai.
Yaani huba limenona.
Ah, huba limenona, hubale.
Huba kubwa.
Okay.
Sawa sawa, haina shida.
Na feedback ya Mkojani Gang ikoje mpaka right now?
Vitu ni vingi ambavyo tumevifanya na tunavyovitarajia kuvifanya. Kwa hiyo watu wasikae mbali na peji yangu ya Instagram, kwa sababu ndio sehemu rahisi kutoa kitu ambacho tunachotaka kukifanya. Malengo mengi tunakuwa tunaposti huko na YouTube yetu ya Mkojani Gang, vitu kama hivyo.
Yetu ya Mkojani Gang.
Okay.
Ah, sawa sawa. Kuna mtu anataka kujua kwamba Mkojani Gang tunabaki hapo hapo, kuna nafasi ya kuongezeka watu ama tayari tushatosha?
Yes. Kwa sasa tumetosha kwa sababu ina vijana wanapata kama 25 hivi. Wapo Dar es Salaam, Tabata. Kwa hiyo ndo tunapambana nao, wakifikia malengo tutatoa nafasi kwa vijana wengine, na ni vijana wa mikoa tofauti tofauti. Mfano kama Baruti huyu tumemchukua Hedaru hapo. Yeah man.
Sawa sawa, ni kitu kizuri sana. Kwa Arusha unaonaje maendeleo ya masuala ya uigizaji, filamu na vitu kama hivyo? Umekuwa ukifanya hizi kazi kwa muda mrefu, umekuja ni muda mfupi, lakini unaona vipi yani mapokezi ya filamu yakoje?
Kwa mapokezi ambayo nayapata barabarani ni kwamba watu wanasupport kwa sababu sisi ni wacheza filamu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama ingekuwa hawasupport hata huko barabarani tusingepata selfie wala watu wasingekuwa wanatufuatilia. Kwa hiyo ile peke yake inatosha na inanipa deni kuona kwamba Arusha na kijiji kikubwa sana kumbe. Kwa hiyo watu wanapenda sana, na hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tukikililia muda mrefu, watu wasapoti kazi za nyumbani. Support ni kubwa, inaonekana kabisa, wala haihitaji kupepesa macho.
Yeah.
Yeah.
Hivi
Kumbe wamepatana na genge ya maselfie huko barabarani. Okay, yeah, sawa.
selfie muhimu sana bwana. Nasikia selfie zilikuwa za kutosha bwana.
Yeah.
Love ya kutosha Arusha, si ndio eh?
Yeah.
Shangwe la kumwaga anasema.
Shangwe la kumwaga.
Yeah.
Kuna hivi identity ni swala lina umuhimu gani sana kwenye swala la uigizaji? Kwa mfano kama wewe identity yako umeifanya kwa muda mrefu, tunakujua kwa design fulani, mavazi fulani, kwa mfano unaigiza sehemu fulani. Hebu waambie watu ambao wanachipukia kwenye filamu, identity ina nafasi gani kwenye kazi ya filamu?
Upekee ule.
Upekee ule yani.
Unique ambao uko nayo wewe.
Ufanye upekee wenye tija, inakuwa ni rahisi kukutangaza. Yaani unatengeneza brand kirahisi, lakini ule upekee uwe uko tofauti kweli na wenye burudani. Yaani mfano waigizaji tuko wengi Tanzania. Kila mtu anaigiza, lakini leo ukizungumzia Mkojani tayari unapata sura ya Mkojani ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo lazima utafute utambulisho wako ili uweze kufika mbali zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anaanza asichoke kujaribisha jaribisha vitu. Kama mimi nilikuwa kipupwe, watu kama wanafuatilia sinema zangu za zamani, nikawa sijafika ninapopataka, nikabadilisha gia angani, chombo imewaka.
Yeah, kipupwe.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, naona kama ningelazimisha kubaki kwenye ukipupwe huenda pia nisingefika ambapo nimefika sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kutafuta upekee.
Alright.
Kwa hiyo mwanzo nilijigundua siko katika upekee, nilikuwa ni muigizaji tu wa kawaida ambapo vijana wengi wanaigiza kama kile ambacho ninachokifanya.
Una sasa hivi unavyozungumza sauti ni nyingine kabisa na ile ambayo unaigiza nayo ni nyingine kabisa.
Ndio upekee huo.
Yes, haikupi tabu wewe kuswitch kutoka kwenye original voice yako na kwenda kwenye ile ya kwako ya uigizaji. Pati tabu hapo?
Hakuna tabu, kwa sababu ukishakubali kuwa ni muigizaji ni kwamba unatakiwa uigize karakta tofauti tofauti, na ni kipaji pia kutoka kwa Mungu, kwamba kuigiza sauti, kuibadilisha mpaka mtu akaona huyu ni mtu mwingine, ni kipaji ambacho Mungu anampa mtu mmoja mmoja, sio kila mtu anaweza.
Yes, maana sio rahisi. Ah, okay.
Yeah.
Na kuzungumza hivyo ilikuchukua muda gani na wakati gani kuhakikisha kwamba uisahau au utaka usahau hicho kile ya kuzungumza ukiwa unaigiza? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kafanya leo lakini kesho akiamka haipo kabisa.
Yani haikunichukua muda sana kwa sababu ilikuwa ni filamu inahitaji mtu azungumze hiyo lafudhi. Kwa hiyo kitu kilichokuja kutokea, mtu ambaye tulikuwa tunamtarajia tukamkosa, na mimi ndo nilikuwa mtunzi wa hiyo sinema, nikasema hapa natakiwa mtu aongee lafudhi ya kipwani, yani kama ya Kitanga, Kizanzibari, Kimombasa. Kwa hiyo nikaambia crew, mimi naweza nikafanya hiyo. Kulikuwa na ubishani kidogo, nilivyopewa nikafanya, watu wakapenda. Baada ya hapo sasa ikawa mtu akienda Kariakoo anasema sitaki CD aliyoigiza Kipupwe, nataka ya Mkojani. Kwa mchongo ukawa hivyo. Kwa hiyo haikuwa ngumu, ilitokea tu kama Mungu ameninyoshea kidole, pita njia hii, tukapita nayo.
Alright, tuko kwenye nusu saa ya lisaa la mwisho la tatu, and of course tuko na Mkojani humu ndani kama pia tupate nafasi na wakumbusha tu.
Yeah. Meneja vipi? Meneja pia naye.